Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Aspat kupitia nambari zifuatazo: 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi fatihi aqfalil qulubi bidhikrihi wa kashifi astaril ghuyubi bibirrihi wa mutahhiri sarairi liida'i sirrihi wa mudhhiri al-ajaibi min alami amrihi. Ahmaduhu jalla wa ala ala an ja'alana min ahli tauhidihi wa ashkuruhu taliban lifadlihi wa madidihi wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin khairi khalqihi wa habibihi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi ma habbat rihu saba wa ma tarannama adh-dhakiruna bijalalihi. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo kwamba hazihesabiki na wala hazidhibitiki. Miongoni mwa hizo neema kuwepo sehemu kama hii takatifu muda kama huu, muda ambao kwamba katika mida nyeti, muda ambao kwamba katika mida kila Muislamu na kila mu'min lazima autumie ili apate faida na achume thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni muda huu wa maghrib. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujalia tukawa hapa tukakusanyika, asitunyime thawabu zake na ukarimu wake na malipo yake na pawa zake, nafha zake, hurma zake. Amin insha Allah. Mada kama ilivyozungumzwa ni kwamba kuongezeka kwa matendo mema, kwa maana imani inazidi na imani inaongezeka pale mtu anapokithirisha, pale mtu anapojipinda, Pale mtu anapokuwa ni sahibu almukabara walmuthabara walmusabara, ni mtu ambaye kwamba amejitolea moja kwa moja kwa ajili ya mambo ya kheri, mambo ya ibada na mambo ya taa. Maana yake kadri mtu anapokithirisha kufanya matendo ya kheri, na ndo imani yake inaongezeka. Ndo anwani au ndiyo maudhu yetu, ikimaanisha kwamba himma yako na pupa yako katika matendo ya kheri ndiyo itakayokufanya ukawa karibu na Mungu wako. Kinyume wala aks, uvivu wa mtu, takasul, tawani, tasahul, yani kule kuchelewesha, nitafanya, nitatenda, muda upo, kunamfanya mtu akawa katika watu duni, dhalil, khasis. Hata kama anaweza akaonekana mbele ya watu, hata kama anaweza akaonekana katika jumuiya ya watu, katika maoni ya watu, ni mtu ambaye kwamba ana sharaf, ana thamani, ana nafasi, ana uongozi, lakini kama atakuwa mvivu katika ibada na katika mambo ya taa kwa Mwenyezi Mungu, huyu hana thamani. Kila mtu anajipinda kutokana na ibada yake, na kila mtu malipo yake atayapata kutokana na mambo yake ya kheri. Nabii Ibrahim alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akisimulia ndani ya Qur'an, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Maana ya aya, Mungu anasema kumbuka. Nani? Yoyote. Khitabu inaelekezwa kwa yoyote, sio mtume tu, kwa yoyote, mimi, wewe, mwingine, mwanamme, mwanamke, mzee, mtoto. Kumbuka wakati aliposema Nabii Ibrahim kumwambia nani? Kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, ewe Mola mlezi Mungu, nakuomba nioneshe jinsi unavyohoisha wafu. Huyu mtu anakufa, halafu baadaye anazikwa, halafu baadaye kuna matendo humo ndani aliyokuwa akiyatenda, atalipwa kama yakiwa ya kheri, kama yakiwa ya shari, inategemea na amali alizofanya. Halafu baadaye anafufuliwa. Nataka nione huyu mtu angalau ile namna na sampuli anafufuliwa fufuliwa vipi. Sehemu mahalo shahidi katika maudhui yetu hapa, Mungu alipomuuliza awalam tu'min, awalam tu'min, ai maana yake nini? Awalam yakfi imanuka, ndo maana yake. Awalam tu'min, awalam yakfi imanuka, sio maana yake haujaamini. Kwani Nabii Ibrahim haamini? Si mtume yule, haamini vipi? Tena baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ibnu dhabihain, huyu mmoja ni baba yake Abdullah, mmoja ni Ismail au Ishaq, khilaf. Ismail au Ishaq silsila yake mpaka kwa Nabii Ibrahim. Sasa kwa nini tena Nabii Ibrahim amwambie Mungu au Mwenyezi Mungu amwambie Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu amwambie Nabii Ibrahim awalam tu'min, haukuamini? Awalam tu'min ai awalam yakfi imanuka, imani yako uliyokuwa nayo haijakutosha. Kuonesha nini hapa? Kuna darsa ya kwamba ile imani ina mustawa, ile imani ina daraja. Kama unavyohesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na imani iko hivyo hivyo. Kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia awalam tu'min, imani yako haijakutosha. Imani anayo, lakini je, haijakutosha? Na Ibrahim akamwambia bala, imani mimi imenitosha, naamini, lakini liyatma'inna qalbi, nataka tu moyo wangu utungamane, utulizane, nimeamini. Lakini pale unapoona almuayana, lile jambo unapoliona wazi na unaona linavyotokea, limeenda hivi, limekwenda hivi, na imani yako inaongezeka. Nataka hilo.
Lengo kama nilivyosema kwamba kwenye Mungu aliposema kumuuliza kwani hujaamini, imani inashuka, imani inapanda. Kwa madhehebu yetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa, ukiacha madhehebu mengine, imani inashuka, imani inapanda, imani inapanda, imani inashuka, madhehebu yetu. Ukiacha madhehebu mengine hayo, Akdaria, Jabaria, Mu'tazila, hatupo huko, tupo madhehebu yetu sisi. Na ndio maana kuna imani sampuli nne. Kuna imani ya kwanza manabii, imani yao haipungui, la yankus bal yazid, inazidi tu, haipungui. Imani ya manabii inaenda juu tu, haishuki, haiteremki, haiporomoki. Alafu kuna imani ya malaika. Imani ya malaika iko vile vile, iko pale pale, kwa sababu toa yao, ibada yao jibiliya, ni ya kimaumbile na ya kitabia. Yani Mwenyezi Mungu amewaumba wako vile vile. Baitul Maamur tumesomewa hapa katika kisa cha Miraj, hadithi imekuja katika riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha yadkhuluhu fi kulli yawmin 70,000 malak, kila siku wanaingia malaika 70,000, la yauduna ile, hawarudi tena hapo wale malaika. Yani kama hivi leo wanaingia malaika 70,000 katika Baitul Maamur, ulimwengu wa juu, hawarudi tena. Kesho wengine, kesho kutwa wengine, hivyo hivyo. Kuna wale ambao Mungu amewaumba wamerukuu tangia alivyowaumba, wako na rukuu tu. Kuna wale Mungu ambao kwamba amewaumba kazi yao wapo na sijida tu. Kuna wale ambao kwamba Mungu amewaumba subhanal malik alquddus subuhi alquddus rabbil malaikati waruh, tasbihi tu. Sasa imani yao ipo vile vile, la yazidu wala yanqus, haizidi haipungui imani ya malaika. Lakini sasa shida kwetu sisi thaqalain al-ins wal jin, majini na binadamu. Imani yetu sisi, imani ya tatu, inazidi inapungua, inapungua inazidi, inazidi inapungua, inapungua inazidi. Sisi imani yetu, na ndio maana iman ina al-aqal, iman ina al-awsat, iman ina al-akmal. Iman ile imani ndio inapelekea mtu akawa na ikhlas, ndio imani. Kwa sababu daraja ya kwanza ni Uislamu. Uislamu maana yake ni maarufu, al-inqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Uislamu, kufuata sheria iliyokuja nayo Mtume Muhammad. Baada hapo daraja ya pili iman. Imani maarufu ndio hii tunayoizungumza. Umwamini nani? Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Uamini kwamba kuna Mungu, kuna malaika, kuna mitume, uamini kheri na shari vyote vinatoka kwa Mungu. Imani. Je, imani hii inaishi hapo hapo tu? Hapo hapo tu? Hapana. Imani inaongezeka. Kuongezeka kwake wala sio kwa kuvaa nguo mzuri, kuongezeka kwake wala sio kwa umaarufu, kuongezeka kwake wala sio kwa kupata uongozi wala nafasi wala cheo, kwa matendo mema. Hakuna eti imani ikaongezeka umelala usiku, umekoroma, umeuchagama, umemwaga mbavu kwenye godoro lako, asubuhi imani imeongezeka. Hakuna. Yale matendo mema unayoyafanya ndio imani yako inaongezeka. Nikimaanisha kwamba kila mtu lazima awe na spidi katika matendo mema. Na ndio maana Handhala alipokuwa amekutana na Abu Bakar katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Abu Bakar akamuuliza Handhala, kaifa asbahta ya Handhala? Handhala akasema nafaka Handhala. Umeamkaje Handhala? Unajionaje? Uko vipi hali yako? Handhala akasemaje? Mimi nishakuwa mnafiki Abu Bakar. Handhala sahaba wa Mtume Muhammad, na wala sio katika wale ambao kwamba labda Mtume alimnongoneza sahaba au alimsema fulani katika wanafiki. Handhala, Handhala ni ghasala almalaika. Handhala ndio alioshwa na malaika, ndio Handhala kaoshwa na malaika. Lakini leo alipokutana na Abu Bakar, Abu Bakar alipomuuliza akamwambia, nafaka Handhala, mimi mnafiki, nimekuwa mnafiki. Na mnafiki ni katika watu ambao kwamba watakaokuwa sehemu ya chini ya motoni, ndio mnafiki. Maana yake Handhala naye atakuwa sehemu ya chini, nyumba ya chini ya motoni. Lakini alikuwa ana maana anayekusudia. Ndio maana Abubakar akamuuliza, wewe mnafiki, wa madhaka, unafiki wako nini?
Kwambia nakunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayudhakiruna biljannati wan nari hatta kaanna ru'ya ainin fa idha kharajna min indihi afasana alazwaj wal aulad wadhayatu nasina kathira. Abu Bakar akamwambia fa wallahi inna lanalqa mithla hadha. Tunakuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatupa mawaidha, Mtume anatukumbusha, Mtume anatupa nasaha. Fayudhakiruna biljannati wan nar, anatuambia habari za pepo. Pepo iko hivi, pepo kuna mabustani, pepo kuna majumba, pepo kuna mito, pepo kuna mahurulain, pepo kuna hiki, pepo kuna hiki, kuna kila kitu ambacho kwamba nafsi inatamani peponi. Kuna kitu ambacho kwamba macho hayajawahi ona, sikio halijawahi sikia. Kuna vitu ambavyo kwamba katika moyo wako havijawahi kupita. Yote anatuambia Mtume. Lakini tukitoka pale, afasana alazwaju, wanatuchanganya sasa wake zetu. Afasana alazwaju wal auladu, na watoto, wadhaiatu, na mambo ya maisha yanatuvuruga. Tukifika majumbani kwetu, yale mawaidha tuliyoyapata kwa Mtume yote yameondoka. Ndio nafsi aliyokuwa akikusudia Handhala. Maana yake alikuwa anaona kama yale maneno tunayoambiwa hatuyafanyii kazi. Kama leo unavyoenda msikitini ukasikia hutuba mzuri, kazungumza khatibu, kazungumza imamu, ukasema mimi inshallah ni kesho, mimi inshallah kesho nitafanya jambo kadha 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 kadha, kesho nitatenda jambo kadha kadha kadha, kama nitatoa sadaka, kama nitawakirimu mayatima, kama nitaenda kuwasaidia maskini, kama nitawakirimu wajane. Lakini baadaye mrudi nyumbani, ile hutuba imeingia huku imetokea huku, kutokana na nini? Mshughuliko na ishighal za kidunia za kiulimwengu, tunapumbazika. Abubakar akamwambia twende kwa Mtume, kama unafiki huo na mimi nao, twende wote. Wakaenda mpaka kwa Mtume. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, Abubakar, kaifa asbahta Abubakar? Abubakar akasema kama alivyosema Handhala, nafaqa Abubakar, kama kule Handhala, nafaqa Handhala. Akauliza kwa nini? Akasema yale yale maneno aliyosema Handhala, tunakuwa kwako unatupa mawaidha, unatupa hutuba, tunasikiliza, muda mwingine tunalia, tena ile kilio chenyewe ile haninul buka. Walikuwa wakipata mawaidha kwa Mtume, darasa kwa Mtume, wanalia kama vile mfano wa ngamia, mtoto mdogo, mtoto wa ngamia anavolia pindi mama yake anapoachana naye, au pindi mama mtu anapokuwa mama ngamia anapokuwa mbali na mtoto. Yani ile sauti inatoka katika mianzi ya pua ya kuguna, kulia kwa hali ya juu. Lakini tukija kwako, tukitoka kwako tukaenda nyumbani, tumechanganyikiwa, mambo ya maisha, mambo ya wanawake. Mtume akamwambiaje? Lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri la safahatkumul malaikatu walakin Handhala sa'atan wa sa'atan wa sa'atan. Mtume ndio alivyowaambia, akaambia sikilizeni Abubakar, lau mngekuwa mnadumu na yale ninayokuambieni mimi katika khutba, katika mawaidha, katika nasaha, mnadumu hasa, yakawa yale yakiingia moja kwa moja hayatoki, na hilo haliwezekani, lazima yatatoka kutokana na fikra za ulimwenguni. Lakini kama mtadumu, la safahatkumul malaikatu, imani, malaika wangekuwa wanakupeni mikono. Ala ma tadumuna indi wa fi dhikri, mbili tu, yale ninayokuambieni mimi mkayafanyia kazi, ninayokuamrisheni mema fanyeni, mabaya msifanye, mkidumu nayo. Wa fi dhikri, sehemu ya mbili, moja kudumu na mafundisho ya Mtume, mafundisho ya Mtume mema kufuata, mabaya kuacha. Pili, wa fi dhikri, kudumu na dhikri. Ndio hizo dhikri alizokuwa Mtume akidumu nazo. Ukiingia msalani unasema dhikri gani? Ukiingia msikitini unasema dhikri gani? Ukitembea njiani unaenda msikitini, kama msikiti uko mbali unasoma dhikri gani? Ukiingia nyumbani kwako unasoma dhikri gani? Ukitoka nyumbani kwako unasoma dhikri gani? Dhikri za namna hii. Unapokula unasema dhikri gani? Dhikri ukimaliza kula unasema dhikri gani? Ukinywa maji unasema dhikri gani? Lau mtadumu, tena sio kwa zama zetu, kwa wakati wetu, wala hakuna haja wewe ukadumu na dhikri zote hizi. Uwe dumu na mbili au na tatu. Hiyo moja au hizo mbili au hizo tatu zitakunufaisha na zitakunyanyua ila maratibil ulwi, katika daraja ya juu kwa zama zetu.
Kwa nini? Kwa sababu zama zetu chafu, zama zetu mbaya, zama zetu zinanuka kwa maasi na uovu na uchafu. Ndio zama alizosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia maswahaba, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum bi ushri. Sio ushri, kule aliwaambia ushri, innakum fi zamanin man taraka minkum ushra, hakuna be ushra ma umira bihi halaka thumma yati zamanun man amila minhum bi ushra ma umira bihi naja. Riwaya Imamu Tirmidhi. Aliwaambia nyinyi maswahaba mpo katika wakati ambao haya ninayokuambieni, uaminifu, ukweli, kuacha kudhulumu, kuacha kusengenya, kuacha kuzua, kuacha kumpiga mtu bila haki, kuacha zinaa, kila jambo baya ninalokuambieni, mtu akiacha moja tu ameangamia, asiache hata moja. Anawaambia maswahaba, man taraka minkum ushra ma umira bihi halaka, lakini utakuja muda sasa, thumma yati zamanun man amila minhum bi'ushri. Hiyo be maana yake ya isti'ana, maana hata hilo moja wewe msaada wa Mungu udumu nalo, ndo kazi ya hiyo be, sio ushuru. Yani hata lile moja ukadumu nalo ni msaada Mungu akupe taufiki, tena msaada wa hali ya juu. Kila kitu kinatoka kwa msaada wa Mungu, wama tawfiqia illa billah. Lakini msaada wa wakati wetu ni mkubwa zaidi. Maana yake kwa zama zetu ukadumu na ukweli, ukajilazimisha ukweli, hauogopi. Uko wapi bwana? Upo kwenye gari lako? Mimi sasa hivi nipo Magomeni. Kumbe upo Tandale. Unaenda wapi bwana? Mimi naenda mahala fulani. Kumbe unaenda huko. Eh bwana, nisaidie na shida kitu fulani bwana, naomba nisaidie bwana. Ah, sina. Kumbe unacho kwenye akaunti, kwenye simu, kwenye mfuko wako wa kanzu, kwenye kabati lako. Ukadumu na ukweli, ndio maana ya hadithi. Basi huo huo ukweli utakupelekea wewe ukawa ni katika watu wema. Yaani kupitia ukweli ukadumu nao, Mungu atakutafutia asbabu za wewe kuwa mwema, ukawa mwaminifu. Tafuta jingine lolote, hadith anil haraj, lolote unaloona hili la kheri ukadumu nalo moja, ndio maana ya hadithi. Mwenyezi Mungu atakupa taufiki ya lile jambo ukadumu nalo, ukawa ni katika watu wema, minal mu'minina rijal, na wewe utakuwa katika ule urujula, na wewe utaupata, kwa sababu wakati wetu ni wakati mbaya. Wakati wa maswahaba ulikuwa ni wakati ambao kwamba mishughuliko, vishawishi, vitu vya lahau, vitu vya abath, vya kumfanya mtu achezecheze ovyo, aache kushughulika na ibada, vilikuwa havipo. Na ndio maana kwao ikapatikana tashdidi na taghlidh, ikawa ni ukali kwao, marufuku 10 fanyeni yote, mmoja ukiacha mnafiki. Ndio maana Anas alikuwa akiwaambia matabi, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Katika Sahihi al-Bukhari, Anas bin Malik anawaambia matabi ambao matabi wamewaona maswahaba, mtume hawajamuona, anawaambia nyinyi mnatenda matendo, lakini vitu mnavyovitenda kwa uoni wenu, uoni wa kawaida, mnadharau, mnaona kama vile nywele moja tu, yani kama unavyoona unywele mmoja, yani jambo unalichukulia jambo la kawaida tu. Upo msikitini umemsema huyu, upo msikitini umemzushia huyu, upo msikitini umeongopa, umetoka nje umezungumza na yule, jambo la dhulma, jambo hili, jambo hili, yani vitu vile vidogo vidogo vidogo. Lakini Anas anawaambia sisi wakati wa mtume tulikuwa tunahesabu mtu akifanya hilo jambo minal mubiqati, hilo jambo ni katika mambo ambayo kwamba ai almuhlikati, ya kuangamiza. Akatoa mfano tunazungumza mimi na wewe. Anas anamwambia Tabi, tumezungumza hapo 1 2 3, tunazungumza vizuri. Uona toka hapo unaenda kumfuata mtu mwingine, yule fulani bana anajidai, anajiona, anasema kadha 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 kadha. Akatoa mfano kama kusema huu ni unafiki, tena unafiki wenyewe minal mubiqat. Aya, dhambi kama hii wakati wetu ikoje? Mpo wawili baadaye au watatu au wanne au watano au 10, mwingine anazunguka anaenda na kusema mimma taumu bihi albalwa, ni katika mabalaa na majanga yaliyokuwa katika wakati wetu. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq na Handhala radhiallahu ta'ala anhuma, anaendelea, imani zao waliziona pungufu kwa sababu daraja zao zilikuwa za juu, na ndio maana Mtume akamwambia Abu Bakar, Handhala, Lau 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 lau, maana yake haiwezekani, inazuia ilau. Mkadumu nayo yote, mkayafanyia kazi yote, ukawe huna shughuli yoyote ya kidunia, haiwezekani. Lakini kama mtadumu, mtapeana mikono na malaika. Imani. Wewe hata leo ukiambiwa fulani bana, yule Mungu amemjalia na daraja ya juu yule, yule ni katika ulaika minal muqarrabin, katika waja wa Mungu, katika mawali yule, yule Mungu amempa daraja bana, yule bana mpaka malaika na waone yule. Wewe utasema mtu mwenyewe mtu gani? Kwa sababu sio jambo la kawaida kuona malaika. Lakini wapo, Allahu yastafi minal malaika, Mungu anachagua katika malaika, anawachagua nani amchague, na katika watu anawachagua. Ndio maana maulama wakasema, angalia katika Dalilul Falihin kuhusu hii hadithi, katika haya maneno mawili, lau tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri, pointi ziko sehemu mbili. Lau kama mtadumu na yale ninayokuamrisheni mimi Muhammad, Mtume anawaambia, na mkadumu na dhikri kama dhikri tulizosema hizi na dhikri zingine hizi za kukaa misikitini za zinginezo, mtapeana mikono na malaika. Mwenye Dalilul Falihin akasema hivi, inawezekana kama utakuwa na hivi vitu ukadumu navyo, utafikia daraja ya kuwaona malaika. Sio mimi, kama mfuatiliaji wa vitabu angalia Dalilul Falihina, ziko juzuu 4 zile. Sheikh Muhammad Allan As-Siddiqi, kaangalie mule, inafika daraja, lakini ni ikhlasi hali ya juu na imani hali ya juu. Huyu ni mtu anatoka katika haddi al-basharia, yani katika ule ubinadamu anatoka kabisa. Unaweza ukasema fi asrina alana la yakadu yujad, katika wakati wetu sidhani kama wapo, lakini sio kweli wapo, kwa sababu Mtume amesema man qala inna an-nasa qad halaku faqad ahlakahum, mtu atakayesema bwana sasa hivi wacha Mungu hawapo, yeye huyo ndo ameangamiza, hawapo, lakini wapo wacha Mungu wapo, huwezi ukasema hawapo. Sasa kama wapo wacha Mungu hapa duniani, nani wanamwabudu Mungu? Wale wacha Mungu wale ndo kama vile wanakuwa roho katika mwili. Yaani huu mwili kuna roho na kuna viwiliwili, mili sijui kitu gani sijui kitu gani. Wale wacha Mungu ndo kama roho katika hii ardhi, katika dunia. Sasa watu hao wapo, mahali shahidi sio huko. Lengo letu ni kwamba daraja kuongezeka, na ndio maana Abu Bakar Siddiqi na Handhala walienda kwa Mtume wakahisi imani zao zimeshuka. Mimi na wewe tuna kitu gani kinachofanya imani zetu zikaongezeka? Tuache mambo ya swala, tuache mambo ya wajibu, mambo ya faraidh, tuache. Tusiambiane funga wala tusiambiane mambo ya swala tano. Swala tano ni msingi wako mwenyewe. Yaani swala tano kama msingi unavyoona msingi. Wewe una msingi wako wa pesa. Ule msingi ndio unaenda unafungulia biashara. Kama utauza sijui utauza mabao, kama utauza spare, ule msingi wako ndio swala tano. Ule uwezo ukautumia. Na swala tano ni kitu ambacho kwamba cha lazima Mungu amekutaka lazima ufanye. Ukifanya atakulipa thawabu, hujafanya atakuadhibu. Lakini kuna vitu wewe mwenyewe ukasema mimi nataka niwe karibu na Mungu wangu, ndio imani. Kitu gani unachofanya? Au mimi kitu gani ninafanya kwa ajili ya kuongeza imani? Na ndio maana Mtume aliwaambia maswahaba, hajamuhusisha yoyote katika maswahaba. Alimuhusisha nani? Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Alisemaje katika riwaya Ibn Majah? Law uzina imanu Abi Bakarin bi imani hadhihi al-ummati la rajaha bihi. Law uzina imanu Abi Bakarin bi imani hadhihi al-ummati la rajaha bihi. Mtume anasema lau itachukuliwa imani ya Sayyidina Abi Bakar Siddiq ikawekwa katika mizani, kipimo huku, na ikachukuliwa imani ya umma huu, sio maswahaba wala sio matabi, ikachukuliwa imani ya umma huu, lau uzina imanu Abi Bakar bi imani hadhihi al-ummati, hadhihi al-umma, imani ya ummati Muhammad wote ikawekwa huku. Mtume akamwambia la rajaha bihi, imani ya Abu Bakar Siddiqi itazidi imani ya umma wote. Imani ya mtu mmoja itazidi ya watu wote. Mtume anawaambia maswahaba, mtume mwenyewe ni Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Kuonesha kwamba imani inaongezeka na imani inakuwa, na imani vile vile inakuwa inazidishwa, haiongezeki kwa maana yenyewe kama yenyewe. Vitu vidogo vidogo hivi vya suna, nawafil, muakkadat, rawatib, kusoma Qur'ani, kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo, maskini, mayatima, yani vile vitu vya kujitolea ndio vinaongeza imani. Vitu vya faradhi imani inaongezeka, lakini Mungu amekutaka lazima uvifanye. Tunarudia pale unapojitolea muanga kwamba mimi nataka niwe daraja fulani. Unajua watu wengi katika dunia hii wanaishi wala hawana malengo katika mambo ya kidini, katika mambo ya kidunia. Mtu ana malengo yake binafsi kabisa, anataka awe kama fulani. Hata watu wa muziki hawa, watu wa nyimbo nyimbo wana malengo yao, anataka awe kama fulani, kama fulani, kama fulani, kama fulani, na mimi niwe kama fulani, na mimi niwe kama fulani. Ile ni hadafu, anataka awe kama fulani, na utamwona anajitahidi, anafanya hima, anakuwa na pupa ili afike kule. Watu hawa wa kawaida wa kidunia dunia. Mwingine malengo yake pengine anataka awe kama fulani tajiri, mimi nataka niwe kama fulani tajiri, na mimi niwe na uwezo kama mtu fulani. Anajipinda, atafuta mali, anahangaika, anashughulika, anaenda huku, anaenda kule, anaenda kule, anaenda kule, si anataka awe kama fulani, hadafu yake awe kama fulani. Lakini wewe angalia katika mambo ya kidini, hii ni katika mabalaa, ni mara chache wapo, lakini mara chache mtu akakwambia mimi nataka niwe kama fulani, yani amejitosheleza, amekuwa yeye ni mwenye kutosheka, ameridhia, yani niwe kama fulani. Haimaanishi ukisema unataka uwe kama sahaba utakuwa kama sahaba. Wala haimaanishi ukitaka nataka niwe kama tabi, kama Hasan al-Basri, kama fulani, kama fulani. Lakini wewe weka lengo lako, mimi nataka niwe kama fulani, alafu Mungu anajua atakutupa wapi kutokana na ile jitihada yako. Lakini kama mtu huna lengo, huna makusudio, niwe kama fulani, ina maana wewe unafanya tu ibada, unaswali unatoka, unatoka, unaswali, unaswali, unatoka, unatoka, unaswali, unaingia, unatoka, lakini lengo ni vitu maalum. Nataka niwe kama fulani, Mwenyezi Mungu anijalie mimi nataka niwe kama mcha Mungu fulani. Mmoja katika wanawazuoni, na ni katika watu wema na ni katika watu wa kheri, anaitwa Al-Habib Alawi bin Shihab, ni katika wanawazuoni wa Kiyaman, wa Kihadramaut. Siku moja alikuwa amekaa anazungumza na baba yake. Baba yake alikuwa amemshiba. Malezi yao yalikuwa hivi, wanalelewa hivi. Yaani mtoto anamshiba baba, mtoto anamshiba baba. Mtoto tangu anakuwa anamuona baba miaka miwili, mitatu, minne, mitano, misita, misaba. Tofauti na malezi yetu leo. Leo tuko tayari mtoto akiwa anakuwa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, tunakubali tunamtupa kwa watu wengine wale wamlee. Analelewa huko huko. Sisi tunakaa naye dakika mbili, dakika tatu, masaa mawili, lisali moja. Sijui sasa malezi atakayochukua ya kule au malezi atakayochukua ya kwetu. Lakini ulimwengu tunaokwenda nao ni ulimwengu huo. Yaani tuko tayari kwa lolote. Mtoto akae atakapokaa huko, kama ataenda wapi, kama atasoma wapi, kama atasoma wapi, asubuhi mpaka saa 2, mpaka saa 1, mpaka saa 1:30, mpaka saa 3, muda mwingine mpaka saa 12. Muda huo wote anakuwa katika malezi ya watu wengine na tabia ya watu wengine, anachukua huko huko, wanatulelea watoto wetu. Lakini kwako unatosheka ukimwona, umerudi salama mzima, umefanya homework imetosha. Dakika 10, dakika 15, saa 1. Muda mwingi anauchukulia kule. Watoto tunawalea, lakini muda mwingi wanalelewa na watu wengine. Watu wa zamani, salafu na salih, watu wema waliotangulia, walikuwa wanawalea watoto wao. Baba yake akamwambia Habib Alawi, wewe unataka kuwa kama nani? Anamuuliza mwanawe, wewe unataka kuwa kama nani mwanangu? Kwa kuwa amemzoea baba yake na amemuona yuko hivi yuko hivi, akamwambia mimi nataka niwe kama wewe. Falatamahu fi wajhihi, akamtandika kofi. Akamwambia una adabu ni? Wewe unataka uwe kama mimi? Mimi nani? Yaani baba anamfundisha mtoto awe na kitu hadafu kikubwa zaidi, sio uwe kama mimi. Hata kama mimi unaniona mimi nafaa kuwa kiigizo kwako, tafuta waliokuwa ambao unaona zaidi yangu mimi. Yaani ile pupa katika matendo ya kheri, kuwa kama fulani, kuwa kama mtu fulani.
Himma walikuwa wanawazoesha mpaka watoto wao katika mambo ya himma, katika mambo ya kupenda mambo ya kheri, katika mambo ya kutaka imani iongezeke. Na ndio maana nikasema imani inaongezeka sana kwa mambo ambayo kwamba ya kujitolea, sio mambo ya faraidh, ndio inampelekea mtu imani. Hiyo imani baada ya Uislamu ni imani, baada ya imani ni ihsan. Alislam, aliman, alihsan. Ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ndio ihsan. Daraja nyingine ya hali ya juu, unamwabudu Mungu kama unamuona, kama umuoni yeye anakuona, inatosha, ndio ihsan. Maana yake nini? Maana yake wewe huangalii isipokuwa kile kitu Mungu anakiridhia. Wewe ukamati uchukui kitu isipokuwa kile kitu Mungu anaridhia, ukamate au uchukue. Wewe huendi sehemu isipokuwa ile sehemu miguu yako inapokwenda Mungu anaridhia uende. Wewe uzungumzi isipokuwa katika kile unachozungumza unapima na unazungumza kitu gani. Unajua mimi nakizungumza hiki kitu napata thawabu kwa Mungu, au mimi nitakuwa karibu na Mungu wangu hiki kitu ninachozungumza. Hii ndio maana al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, kumwabudu Mungu kama unamuona. Kama wewe umuoni yeye anakuona. Maana yake wewe muda wote, fikra zote, hali zako zote, wakati wako wote upo na Mungu kama unamuona, katika miguu yako, katika mikono yako, katika macho yako, viungo vyako vyote vina hisia ya kutaaluk, kuwa na mahusiano na Mungu. Ndio maana ya ihsan, wema, kumwabudu Mungu kama vile unamuona. Kwa hiyo katika vitu vya imani kama tulivyosema, kujikita katika matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mema. Tunaweza tukasema baadhi ya vitu hapa sio watu wanafanya, hawavijui ng'o. Vipo baadhi ya vitu, nikimaanisha vitu yani vitu vya kheri, vitu vya imani, vitu vya kuzidishia imani, vitu vya kumfanya mtu imani yake ikaongezeka. Kama tulivyosema, imani zetu sisi binadamu na majini zinaongezeka kwa kufanya ibada na zinashuka kwa kufanya maasi. Sasa angalia wanaofanya ibada na wanaofanya maasi, pima. Wengi wanaofanya ibada alafu wakawa na msimamo, au wengi wanaofanya ibada alafu baadaye wana msimamo, wanashuka chini. Na ndio maana hatuna imani, wala yadhu billah, Mungu atustiri. Wengi tunafanya ibada, tunaswali, tunasimama usiku, qiyamul layl, tunasoma Qur'an, nawafil, sunna, tunafunga, tunafanya hiki, tunafanya kile, tunatoa sadaka. Kule kudhibiti tu visiparaganyike ndio shida. Narudia, kuna vitu vingine katika Uislamu, lakini hata ukivisema wengine sio hawavitendi au sio wanavitenda, hawavijui. Mfano, kuna suna labda inaswaliwa saa sita, saa sita Baada ya zawali inaitwa hiyo, baada ya kupinduka jua sita, unaweza ukaipiga 6 kamili, 6 na dakika 5, 6 na dakika 10, 6 na robo, unaipiga. Je, watu wanaijua hii sunna? Wapo wanaijua? Je, wengi wao wanaijua kwamba kuna suna inaitwa akiba zawali au baada zawali inaswaliwa saa 6? Na Mtume kaisisitiza akasema ni katika vitu vinavyovuta imani. Ukiacha zile rakaa 6 alizosema Mtume, man salla ba'da al-maghribi 6 rak'atin ghufirat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Mtu atakayeswali baada ya magharibi rakaa 6, mathna mathna, kaswali rakaa 2, akaswali rakaa 2, akaswali rakaa 2, 6, madhambi yake yatasamehewa na Mungu. Yale madhambi hata kama yatakuwa mithla zabadil bahr, hata kama yatakuwa povu la baharini. Povu la baharini halikauki, kila sekunde linakuja jengine. Maana yake hata wewe ukiwa unafanya dhambi kila sekunde, sio kila dakika. Hata wewe ukiwa unafanya dhambi kila sekunde, kama povu kila sekunde, au unaweza ukasema chini ya sekunde, povu linabadilika na kuja jengine, dhambi zako zitasamehewa kwa kudumu na hizi rakaa 6. Man salla ba'da al-maghribi 6 rakaat, madhambi yake yatasamehewa hata kama akiwa anafanya dhambi, yale madhambi hata kama akiwa mfano wa povu la baharini. Fanya dhambi, fanya dhambi, hizi rakaa 6 zinakubeba.
Wewe hapa una istighfar, hujafanya istighfar, rakaa sita tu, sita zimeshindikana, swali nne. Almasuru la yasqutu bilmaisur, ndio kaida ya fiqh inasema, jambo zito uliwezi, fanya unavyoweza. Nne huziwezi au nne siziwezi, swali mbili, lakini tusiache moja kwa moja rakaa sita baada ya magharibi. Wengine inawezekana wanazijua hawaziswali, na inawezekana wengine hawajui kabisa. Je, ataijua hiyo saa sita akiba zawal? Ataijulia wapi? Baada ya kupinduka jua, inaitwa akiba zawal. Na Mtume kaisisitiza kama alivyosisitiza hii rakaa sita baada ya magharibi, akasema vile vile hii akiba zawal. Mama Aisha anasema katika hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi, kana sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an ba'da an tazula shamsu. Kana sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an ba'da an tazula shamsu. Wa kana yaqulu innaha sa'atun tuftahu fiha abwabu samai fa uhibbu an yas'ada li fiha amalun salihun. Ndio hiyo swala yenyewe. Maana hadithi Mama Aisha anasema Mtume alikuwa akiswali baada ya kupinduka jua, ndio hiyo saa sita hiyo inakwenda na dakika 5 na dakika 10, alikuwa akiswali rakaa 4, arba'an baada an tazula shams. Tulivyomuuliza akasemaje? Hizi rakaa ninaziswali kwa sababu muda huu ninaoswali milango ya mbingu ile ya peponi ile inafunguliwa, tuftahu fiha abwabu samai, inafunguliwa milango ya mbinguni. Maana yake anayetaka kujikurubisha, anayetaka donge nono, anayetaka ofa, anayetaka kukirimiwa, karibu. Kama wewe unapoenda nyumbani kwa mtu alafu unagonga mlango anakufungulia, maana yake ingia. Na hii ni kinaya, fumbo. Maana yake ule ni muda ambao kwamba wewe kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Nenda, unaanza vipi? Unaanza na kuingia sokoni, 200, 300, 400, 500. Mwingine anaanza na kuita lakini muda ule maana yake Mtume anatumiza, basi angalau muda huu kimbilia msikitini. Haupo msikitini, nyumbani kwako swali raka mbili. Una uwezo, umefurahi, una furaha. Maana watu wengine ibada zao mpaka wawe na furaha, timu yake imeshinda ndo ana furaha ya kufanya ibada. Magonjwa, maradhi yaliyotujaa katika nyoyo zetu, timu yake ikifungwa wala hana hata nguvu ya kufanya ibada. Basi hiyo siku ambayo una nguvu ya kufanya ibada, swali raka nne. Mtume akasema muda huu milango ya mbinguni inafunguliwa, ndio maana naswali, napenda nikiswali. Kwa nini? Wakati ule milango inafunguliwa na mimi matendo yangu yanayopanda yawe matendo mema. Riwaya nyingine akasemaje? Raqibu, raqibu ba'da zawal, raqibu ba'da zawal, fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafiratin. Riwaya nyingine, swalini rakaa mbili au rakaa nne baada ya kupinduka jua, ndio hiyo saa 6 dakika 5 au dakika 10. Ukiswali, angalia malipo yake. Ukiswali ile swala, wewe unakuwa na thawabu ya kila idadi ya asiyekuwa Muislamu. Yaani kila asiyekuwa Muislamu thawabu kwako, kila asiyekuwa Muislamu, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, thawabu unazipata. Yani 1, 2, 3, kila asiyekuwa Muislamu idadi yake thawabu unaipata wewe. Raqibu ba'da zawal fa idha zalat fasallu rak'atayn falakum ajrun biadadi kulli kafirin wa kafirat. Chungeni huu muda, alafu kimbilieni mkaswali. Swala gani tunaizungumza? Aqiba zawal. Wengine sio kuswali, hawaijui, labda wanaisikia labda dhuha, ishraqi, hizi wanazisikia dhuha, ishraqi, witri wanazisikia hizi, lakini ukimwambia unaijua swala inaitwa aqiba zawal, haijui. Katika vitu vinavuta imani, rakaa 6 baada ya magharibi, au swali rakaa 4 au swali rakaa 2, hivyo hivyo usalli sunnat al-maghrib ba'diyati rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Basi tena sio hivyo tu, utaandikiwa thawabu hizi na wewe utaandikiwa katika wale awabina, kwa sababu swala inayoswaliwa baada al-maghrib ndio salatul awabina.
Swala inayoswaliwa baada al-maghrib ndio swalatul awabina kwa mujibu wa baadhi ya maulama. Nini maana awabina? Ni swala ambayo kwamba ya wale ambao kwamba wanaotaka kuwa karibu na Mungu, wanarejea kwa Mungu, ndio awabina. Ili wewe uandikiwe uwe katika al-awabina, wanaotaka kuwa karibu na Mungu, wanaotaka kuwa na rehma za Mungu, mambo yao yakunjuke mapema, swali baada al-maghrib raka mbili. Awabina inaenda mpaka raka 20, imani inaongezeka. Pili, akiba zawali tuliyosema saa 6 swali imeshindikana, swali kabla al-asri raka 4 ili imani iongezeke. Kila jambo la kheri linakupelekea imani ikaongezeka. Haimaanishi hivi vitu tunaposema ni hasri kwamba hivi tu, tumeamua tuviseme kwa sababu tumeamua tugusie imani. Tunazungumzia na tuzungumzie vitu ambavyo kwamba imani yako inaongezeka kupitia imani, lakini kila kitu cha kheri ukikifanya imani inaongezeka, udumu nacho tu basi. Muwadhaba, muthabara, mukabada, musabara, kudumu. Sio unaswali leo kesho umeacha, unaswali siku mbili baadaye unaacha, unaswali siku tatu unaacha. Hata wewe ukiwa unafanya biashara alafu ile biashara haufululizi kufanya biashara, umefanya biashara umekata, umekata, umefanya, umefanya, hiyo faida utaipata. Na matendo mema vile vile, na ndio maana Mtume akataka tudumu nayo matendo mema. Dumuni na matendo mema hata kama akiwa machache. Kwa sababu gani? Wakana ahabu dini ilaihi ma dawama ilaihi sahibuhu alayhi, kilichopendezwa kwa Mwenyezi Mungu kitu kikifanya dumu nacho. Kwa nini? Inna Allaha la yamallu hatta tamallu. Pale unapodumu na Mungu anakulipa thawabu. Ukikatisha matendo yako, mfano unaswali rakaa mbili baada ya magharibi ukakatisha, Mungu atakupa, akupa nini na wewe ufanye? Unaswali, unasoma suratul Kahfi kila Alhamisi sunna, au unasoma suratul Kahfi kila Ijumaa alafu ukakatisha, Mungu akupi, atakupa nini? Sasa Mungu anapenda kile kitu ukadumu nacho, ukadumu nacho, ukadumu nacho. Kila jambo la kheri linakufanya imani yako ikaongezeka. Rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-'asr, dua ya Mtume. Mungu amuonee huruma mtu ambaye kwamba ameswali rakaa 4 kabla al-'asr. Swali rakaa 4 kabla al-'asr, imani inaongezeka. Vitu vya sunna ni vitu ambavyo kwamba vya kuzidisha imani. Kinyume chake, wal billah, imani inashuka, imani inapungua. Pamoja na kwamba imani kila mtu anayo, hamna asiokuwa na imani, isipokuwa kuna imani ya uongo. Kuna imani ambayo kwamba ya uongo inaitwa imanul mudtarri. Imanul mudtarri, yani mtu akiwa na shida, ndio ile wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum idha lahum makrun fi ayatina qul illahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Imani gani ya uongo? Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makanin wa dhannu annahum muhita bihim da'u Allah. Mtu yoyote akiwa na shida basi atamjua Mungu. Ile ni imani. Ndio maana Mungu akatoa mfano huu. Wakati ule Maka ilipotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya ndio ilikuwa sababu ya kuteremka. Miaka 7 kulikuwa kuna ukame, watu wakawa wanahangaika pale Maka. Makafiri wakamfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, hem tuombee na Mungu atuondoshee ukame wa mvua. Akituondoshea na sisi vile vile akitupa neema, akatuletea mvua, mazao yakastawi, tukapata hiki na hiki na hiki, tukafanya biashara, na sisi tutarudi katika imani, tutamwabudu Mungu, tutamwamini Allah, tutaingia katika Uislamu. Imani gani? Imani ya kuzongwa, imani ya shida. Ana shida ndio maana amemkumbuka Mungu. Lakini baadaye Mtume akaombea, walipoombewa Mungu akaleta mvua, mazao yakakua, walirudi katika, waliingia katika Uislamu. Hawajaingia na wala hawajataka Uislamu. Imanul muttarri. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao watu wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe imani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika wale ambao kwamba kila sekunde au kila dakika imani yao inaongezeka. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, lilladhina ahsanul husna wa ziyadatun, wale ambao waliofanya mema. Lilladhina ahsanu, ahsanu bil imani wal amali salih, ndio ahsanu bil imani wal amali salih, imani alafu matendo mema, sio matendo mema alafu imani, huna kitu. Imani alafu matendo mema. Wale ambao waliokuwa wana imani wakatenda matendo mema, lilladhina ahsanu Alhusna, wana pepo, pepo tu. Mungu akasema wa ziyadatun, tena wana ziada, nyongeza. Nyongeza gani? An-nadharu ila wajhi llahi alkarim, kumwangalia Mungu siku ya Kiyama. Ndio maana ya ziada, wa ziyadatun. Ina maana wao watakuwa na neema ya peponi, lakini neema kubwa kuliko zote watakayostarehe nayo watu wa peponi, kwa madhehebu yetu sisi, madhehebu yetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa, kwamba Mungu watu watamuona peponi, imani na matendo mema wataingia peponi. Alafu ndio maana Mungu akasemaje? Wa ziada. Ziada ni nini? Ziada maana yake watamuona Mungu, lakini yote imesababishwa na imani. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara lailatal badri. Mtume anasema kwenye hadithi, mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mtakavyoona mwezi. Yani hamtomdhibiti, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Utamuona baadaye, basi umeondoka zako, huna lile wala lile, wala hujui yuko vipi. Imani ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani, Mwenyezi Mungu atuongezee imani, Mwenyezi Mungu ajalie imani ingie katika nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu ajalie imani ingie katika familia zetu, Mwenyezi Mungu ajalie imani waipate wake zetu, Mwenyezi Mungu ajalie imani waipate watoto zetu na vizazi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaid lughawiyya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu alhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.